The constitution protects our parties. It doesn't matter whether it's large or it's from a certain community, everybody is entitled, if they have the capacity, to register a party na watembee Kenya wauze sera zao. Ya pili, it is that we, the House of Mumbi and Agikuyu, tumekubali kujireduce to be beggars, political beggars, because we lack what we call unity of purpose. When today you talk about a few of our brothers and sisters who have been lucky to form political parties, the biggest question should be, wape wale wengine ambao wako na vyama zao? We are a divided house and we cannot blame anybody ambaye amekimbia kwa uwanja, amekuja Mlima Kenya na anaongea na hao raia. Nasema hivyo because we should not perceive any party leader as a threat to the existence of our parties, because our parties should be driven by our ability to come talk to our people, convince them, and make them rally behind the agenda our political parties are fronting. So I'm calling upon my sister Martha Karua, Mwangi Kiunjuri na wale wengine akina Munya na Kabogo, wacheni kuconcentrate na kulialia, kushindana mkisema mnashurutishwa mvunje chama. Nyinyi tengezeni sera zenu, ingieni kwa ground, ongeeni na watu ya kanisa, ongeeni na raia wawakubali, kwa sababu kompeni kompe roho safi. Manake tukiambia hawa raia ati ya kwamba wanafungiwa, kuna chama zinaambiwa zivunjwe, swali ile raia wa kawaida atauliza ni hii: nani huyu ulikataa ama alikukataa? Farasi ni wawili, farasi ni William Ruto na Raila Amolo Odinga.